Keya TV, kisima cha elimu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma as-salatu was-salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah ta'ala wa ta'atihi faqad faza al-muttaqun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rahma kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kuwahusia ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwogopa. Khutba yetu ya leo tuna lengo la kuelezea nafasi ya viongozi wa dini katika nchi. Nafasi ya viongozi wa dini katika nchi. Hii ndio itakuwa khutba yetu ya leo. Na kwa nini tumeamua kuchukua khutba kama hii tukaifanya kuwa ndio unwani yetu ya leo, ili kila Muislamu atakapoondoka aweze kujua nafasi ya kiongozi wa dini katika nchi ni ipi. Ndugu zangu, kutokana na hali na wakati tuliokuwa nao, ipo haja ya watu kufahamishwa na kuelewa nafasi ya viongozi wa dini katika jamii na nafasi ya viongozi wa dini katika nchi ni ipi. Lakini kwanza tutambue ya kwamba viongozi wa dini wao ndio walioshika kazi aliyokuwa akiifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maana yake ulama wa Kiislamu wao ndio warithi waliochukua kazi ya Mtume. Katika hadithi ya Mtume inasema al-ulamau warathatul anbiya, wanawachuoni wamerithi ile kazi waliokuwa wakifanya mitume. Kwa hiyo kwanza tuelewe nafasi ya mashehe, nafasi ya walimu, nafasi ya wanawachuoni katika umma huu ni nafasi ya mitume, kwa sababu wao ndio wanafanya kazi waliokuwa wakifanya mitume. Daraja ya utume na daraja ya mashehe imetofautiana katika wahi. Mitume walikuwa wakipokea wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mashehe au wanawachuoni hawapokei wahi isipokuwa kazi ile ile ya kuwalingania watu na kuwalea watu kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala waliokuwa wakiifanya mitume, ndiyo kazi wanayoifanya wanawachuoni katika umma huu. Kwa hiyo jambo la kwanza tuelewe kwamba nafasi ya viongozi wa dini wa Kiislamu ni nafasi ya mitume katika umma huu. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, nafasi ya viongozi wa dini katika maisha ya mwanadamu, katika nafsi za wanadamu, nafasi ya viongozi wa dini imechukua asilimia 99, kama sio nukta tisa, ukibakisha pengine pointi moja tu kutimia asilimia 100, nafasi ya viongozi wa dini katika maisha ya mwanadamu. Siku zote mwanadamu nafsi yake huwa inamwamrisha kufanya mambo yaliyokuwa maovu, na Mwenyezi Mungu anasema inna nafsa la ammaratun bisu, hakika nafsi ya mwanadamu inamwamrisha kupelekea kufanya mambo yaliyokuwa maovu.
Nafsi ya mwanadamu inamuelekeza kufanya maovu katika baadhi ya wakati, na ndio unaona kuna baadhi ya wakati nafsi inaweza ikatamani jambo, jambo likawa la haramu, jambo likawa la kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, kisha nafsi ikawa inaishawishi akili, akili ichakate ione namna gani ya kulipata lile jambo. Akili inatumia kila njia, kila namna iweze kuridhisha nafsi ya mwanadamu. Lakini msingi wa maasi yote anayoyafanya mwanadamu ni katika nafsi yake. Ukimwona mwanadamu anakwenda kuiba, ametamani kitu cha mtu mpaka akaiba, ni nafsi yake imetamani. Ukimwona mwanadamu anakwenda kuzini, maana yake ni nafsi ya mwanadamu imetamani mwanamke fulani mpaka inashawishi akili kumfuatilia yule mwanamke mpaka impate, ili nafsi iweze kupata kile ambacho ilichokuwa imetamani. Ukimwona mtu anafanya mambo ya ajabu ajabu, ushawishi wa kila jambo unatokana na katika nafsi ya mwanadamu, na kisha ule ushawishi ndio unakuja kwenye akili. Akili kazi yake ni kutengeneza mipango namna gani itaweza kuridhisha nafsi ya mwanadamu inavyotaka. Lakini kimsingi ni kwamba inayopelekea au kinachopelekea maasi kwa mwanadamu ni nafsi yake. Sasa viongozi wa dini ndio wana nafasi ya kuweza kurekebisha na kuweza kutibu yale ambayo yaliyokuwa katika nafsi ya mwanadamu, akiwa ana maradhi, kwa maana ya ana maradhi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, anayeweza kutibu maradhi yale ni kiongozi wa dini, sio mtu mwingine. Kuna baadhi ya makosa, siku moja nakumbuka niliwahi kuambia, kuna baadhi ya makosa mwanadamu akiyafanya kuna adhabu zake zimewekwa. Pengine mtu akibaka, pengine mtu akiiba, utaambiwa kwamba huyu anafungwa jela miaka 5 na viboko 100. Lakini kilichopelekea kumshawishi yeye kuiba ni ile nafsi yake. Na unaweza ukamfunga jela miaka 5 na viboko 100 ukampiga, akirudi haina maana kuwa ataacha ile tabia ya wizi, akirudi ataendelea, kwa sababu kinachomshawishi ni nafsi yake, sio ule mwili wake ambao umekwenda kuuadhibu. Ni ile nafsi yake ndiyo inayompelekea kufanya yale maasi. Lakini kiongozi wa dini ndiye anayeweza kuongea na mwanadamu akaweza kuacha ile tabia aliyokuwa nayo. Ukisoma katika elimu ya psychology ya mambo ya dini, kuna kitu kinaitwa communion. Communion ni mazungumzo ya kiroho anayozungumza kiongozi wa dini, yanakwenda katika roho ya mwanadamu, yanakwenda katika nafsi ya mwanadamu. Na ndiyo maana mwanadamu anaweza akaacha tabia yoyote mbaya kwa sababu ya maelekezo ya kiongozi wa dini. Lakini mwanadamu anaweza asiache tabia fulani mbaya eti kwa sababu umemchapa au umemfunga gerezani. Kwa sababu tunashuhudia kuna baadhi ya watu ni wezi, wanakwenda wanafungwa, wanarudi uraiani na wanaendelea kuiba. Juzi nimeona mtu mmoja kwenye mitandao, yeye alijifanya kuwa ni daktari hospitali ya Muhimbili pale, akakamatwa yule bwana, alikuwa ni daktari feki. Yule bwana akakamatwa na polisi, akashtakiwa, baadaye akatoka. Juzi nimeona amekamatwa tena Amana, yule yule bwana akijifanya daktari tena, alijifanya daktari Muhimbili, akakamatwa, akapelekwa gerezani, akatoka. Alipotoka akaenda kujifanya daktari tena Amana, akakamatwa tena. Sasa unajiuliza, hii adhabu ya kumfunga mtu mbona haimfanyi mwanadamu kuacha tabia yake? Utagundua wazi kwamba ile ni tabia ya kiroho iliyokuwa katika nafsi yake, na anayeweza kuitibu ile tabia ni kiongozi wa kiroho, maana yake ni kiongozi wa dini, na hakuna mazungumzo anayeweza kutumia ni hiyo inayoitwa communion. Ni mazungumzo ya kiroho yanayotoka kwa kiongozi wa kiroho yanakwenda kwenye nafsi ya mtu, ndio mtu anaweza akaacha tabia yoyote ile.
Ndiyo maana kuna baadhi ya watu wameacha ujambazi, kuna baadhi ya watu wameacha wizi, kuna baadhi ya watu wameacha zinaa, kuna baadhi ya watu wameacha kucheza kamari ya vieta au kubeti, kwa sababu ya mazungumzo ya kiroho ya viongozi wa dini, sio kwa sababu ya viboko, hapana, na wala sio kwa sababu amefungwa gerezani, hasha wakala, bali ameacha kwa sababu ya mazungumzo ya kiongozi wa dini. Hii ndiyo nafasi ya kiongozi wa dini katika maisha ya mwanadamu, katika nafasi nyingine katika maisha ya mwanadamu, kwamba ni kiongozi ambaye anatawala maisha yake mwanadamu kwa namna moja ama nyingine. 99% ya maisha ya mwanadamu yanategemea muongozo wa kiongozi wa kiroho. Na ndio maana kazi ya viongozi wa kiroho, kazi yao ni kulea nafsi za watu. Kazi yao ni kuongoza watu kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo kazi ya kiongozi wa kiroho. Ikitokea kiongozi wa kiroho kazi yake sio kulea watu, kazi yake sio kuongoza watu kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana yake huyo 100% hafai kuwa kiongozi wa dini. Ikitokea kiongozi wa kiroho akawa ndiyo mlevi, akawa ndiyo mzinifu, akawa kazi yake kutengeneza furqa badala ya kuwaunganisha watu, maana yake amepoteza sifa ya kuwa kiongozi wa kiroho, kwa sababu kiongozi wa kiroho kazi yake ni kuwaunganisha watu kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo kazi kubwa ya viongozi wa kiroho. Na ndio maana mwanachuoni mmoja aliyewahi kusema, waalimu biilmihi lam yu'mala ashaddu fi at-ta'dhibi mimman jahila, waalimu biilmihi lam ya'mala ashaddu fi at-ta'dhibi mimman jahila. Mwanawachuoni ambaye elimu yake haifanyii kazi, maana yake haina manufaa, anakuwa kwenye adhabu kali kuliko mtu aliyekuwa mjinga. Hii ndiyo nafasi ya viongozi wa dini katika maisha ya wanadamu. Ndugu zangu, katika wakati tuliokuwa nao, tukitembea na mada yetu inayosema nafasi ya viongozi wa dini katika nchi, hivi sasa ukifuatilia kwa makini utakuta kuna matamko mengi sana yanatoka kwa viongozi wa dini mbalimbali. Hivi sasa ukifuatilia katika nchi yetu kwa wakati tuliokuwa nao, kuna baadhi ya kauli za kichochezi nyingi sana kutoka kwa baadhi ya viongozi wa kidini, kitu ambacho kinapelekea wale wafuasi wao kuwafata kwa sababu kiongozi wa kidini amesema. Nimesema kiongozi wa kidini akizungumza huwa anazungumza communion, ni mazungumzo ya kiroho. Kwa hiyo anapozungumza, kwa vyovyote mfuasi wake atakuwa anamuamini, kwa sababu anayezungumza pale ni kiongozi wa kiroho na anazungumza maneno ya Mungu. Kwa hiyo kwa vyovyote mfuasi wake atakuwa anamfuata kiongozi wake. Kwa hiyo yale matamko yanayotoka na wale wafuasi wao nao vile vile wanakuwa wanawafuata. Ndugu zangu, katika nchi hii Waislamu sio tabaka la pili. Niongee kauli ngumu kidogo. Katika nchi hii Waislamu sio tabaka la pili kama baadhi ya viongozi wengine wa dini wanavyodhani. Nchi hii ni nchi ambayo haifungamani na dini ya upande wowote, ndivyo inavyonasibisha. Kwa hiyo haiwezi kutokea baadhi ya viongozi wa dini wengine wakaaminisha wafuasi wao kwamba Waislamu ni raia wa daraja la pili katika nchi hii, bali wanalolitaka wao ndio lile lile ambalo wanalitaka wao. Hilo jambo linakuwa haliwezekani. Na kuna baadhi ya Waislamu wanadhani hivyo kwamba Waislamu ni watu wa tabaka la pili katika nchi hii, which is wrong, ni kitu ambacho sio sawa sawa. Katika nchi hii Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanakuwa katika mzani mmoja katika nyanja zote za kielimu, za kiafya, kupata huduma za afya, za kiuongozi. Maana yake kila mmoja ana haki ya kuwa kiongozi katika nchi hii. Inapotokea viongozi wa dini fulani Wakaanza kuwasema baadhi ya viongozi kwa kuwabagua kwa dini zao, na wakaanza kueneza chuki katika majumba yao ya ibada kwa sababu ya kiongozi fulani ni dini fulani. Maana yake huyu kiongozi anakuwa ameitumia vibaya nafasi yake ya uongozi wa dini. Na niwakumbushe 1994 Rwanda genocide. Mfano huu napenda kuupiga sana. 1994 mauaji ya kimbari ya Rwanda, na mwaka 2017 Papa Francis aliomba radhi, kuiomba dunia radhi, lakini pia kuwaomba Rwanda radhi kwa viongozi wa kidini wa dhehebu la Katoliki walihusika kwenye mauaji ya kimbari ya Rwanda. Yaani viongozi walikuwa wakipandikiza chuki kwa waumini wao, kuwachukia watu wa aina fulani. Kwa kuwa mimi ni kiongozi wa dini kabila langu fulani, mfano ni Muhutu, basi napandikiza chuki kwamba jamani, tuwachukieni Watusi. Ndivyo hali ilivyokuwa. Kwa hiyo mapadri walikuwa wakisimama kwenye madhabahu na walikuwa wakizungumza na waumini wao kuwachukia kabila la aina fulani. Kilichotokea, zaidi ya watu milioni 1 waliuawa katika mauaji ya kimbari. Lakini sababu ilikuwa ni viongozi wa dini walikuwa wamesimama katika madhabahu na wakawa wanaanza kuwashawishi waumini wao kuwachukia watu wa aina fulani. Hiyo hali ukiifuatilia vile vile hivi sasa katika wakati uliokuwa nao Tanzania pia hiyo hali ipo. Kuna baadhi ya watu wanapelekea chuki katika majumba ya ibada. Hiyo hali ukiangalia kwa makini, kuna baadhi ya viongozi wa dini wanapandikiza chuki kwa waumini wao, kuwachukia baadhi ya viongozi fulani eti kwa kuwa ni Waislamu. Na mbaya zaidi, hawaendi direct, wanakwenda indirect. Kuna ajenda ambazo zinakuwa zinafanyika zikiwa na lengo kama vile kupaka mafuta, kuonekana kama vile hakuna udini, lakini ukienda indirect ni baadhi ya dhana au imani za kidini zinapandikizwa kwa waumini kuwachukia watu wa aina fulani. Duniani hakuna vita mbaya kama vita tatu hizi: vita ya udini, vita ya ukabila, na vita ya tatu ni vita ya kisiasa. Nenda Central Africa katazame vita za kisiasa. Mfano ni wapeni vita vya ukabila pale katika nchi ya Rwanda, na vita ya kidini ni vita iliyokuwa mbaya sana, na ikitokezea watu wakaanza kupigana kwa vita vya kidini, maana yake ni vita ambavyo vitakosa msuluhishi. Watu wakianza kupigana kwa vita vya kidini ni vita ambavyo vitakosa msuluhishi. Kwa nini? Kwa sababu msuluhishi atakayekuja naye ana dini yake. Msuluhishi atakayekuja naye ana dini yake. Kwa hiyo akija kusuluhisha, atasuluhisha kwa kupendelea upande wake. Hakuna anayeweza kusuluhisha vita ya kidini. Kwa hiyo wale viongozi wanaosimama katika madhabahu zao, katika miherabu zao, katika membari zao, wakiwa wanachochea chuki za kidini katika nchi, watambue ya kwamba wanatumia vibaya nafasi zao za kiimani katika jamii. Nafasi ya kiongozi wa dini katika nchi ni kubwa sana. Ustawi wa nchi unategemea kiongozi wa dini. Yaani amuelekeze mwanadamu namna ya kula, amuelekeze mwanadamu namna ya kutembea, amuelekeze mwanadamu namna ya kulala, amuelekeze mwanadamu namna ya kuishi na jamii, amuelekeze mwanadamu namna ya kufanya miamala. Hii ndiyo kazi ya kiongozi wa dini katika jamii. Sasa wako baadhi ya watu wanajiona wao ni tabaka la kwanza katika nchi. Ukisoma katika historia, kuna taasisi moja ilikuwa inaitwa Baruta. Niongee maneno magumu leo kidogo. Kuna taasisi ilikuwa inaitwa Baruta, ilifungiwa. Ilikuwa ni taasisi ya Kiislamu, ilifungiwa. Lakini hakuna mtu aliyepiga kelele katika nchi hii. Hakuna aliyepiga kelele. Lakini lilipokuja kufungiwa kanisa fulani juzi kati, leo tunaanza kuona baadhi ya watu wanajitokeza kuanza kuishutumu serikali na kuanza kumzungumza vibaya rais kwamba analeta udini na vitu vingine kama hivyo. Mbona wakati ule Baruta inafungwa, mbona hawakusema maneno hayo?
Leo ikitokezea mimi kiongozi wa dini nikasimama hapa nikaanza kuzungumza mambo ambayo yako nje ya sheria za taasisi za dini ya Kiislamu, taasisi hii inaweza ikafungiwa, kwa sababu taasisi zimewekewa sheria maalum zifuate misingi hiyo ya kisheria. Ukitoka nje ya misingi hiyo ya kisheria, maana yake wewe umetoka au umekiuka sheria za nchi, taasisi inaweza kufungiwa. Mfano, mimi nitoke from nowhere nije hapa nianze kuzungumzia habari ya vyama vya siasa msikitini, kwamba jamani, chagueni chama fulani, jamani fanya hivi, sio mahala pake humu. Sheria zilizowekwa hairuhusiwi kuanza kuzungumzia habari ya vyama vya kisiasa misikitini. Kwa hiyo nikizungumza, taasisi lazima ifungiwe. Kwa hiyo kufungiwa kwa taasisi fulani, lazima tuangalie sababu ni nini ya kufungiwa ile taasisi. Ndio maana nikasema Baruta ilifungiwa, watu hawakusema kitu. Lilipokuja kufungiwa kanisa ya yule bwana mmoja, sasa hivi kila kona inaonekana kiongozi wa nchi ni mdini. Na mbaya zaidi, zinachochewa baadhi ya elementi fulani fulani, vichocheo fulani fulani katika majumba ya ibada. Bali imefika mahala sasa hivi kuna baadhi ya watu wameamua kufunga kitu kinaitwa novena. Yaani funga maalum inaitwa novena ya siku 9. Ukitafakari hiyo novena na kauli mbiu yake, utaona wazi kwamba watu wana viashiria vya udini. Utaona wazi kwamba kuna baadhi ya watu wanachochea udini katika nchi hii. Niwakumbushe kidogo, katika nchi hii Wakatoliki wana vyuo vinne, vyuo vikuu vinne katika nchi hii Wakatoliki. Niwakumbushe katika nchi hii Wakatoliki wana nursery schools hizi, nursery hizi 240. Niwakumbushe hilo. Niwakumbushe Wakatoliki kwenye nchi hii wana shule za primary zinafika 145, shule za primary, na most of them ni English medium, 145. Niwakumbushe Wakatoliki kwenye nchi hii wana shule 245 za seminari za Kikatoliki, seminari za Kikatoliki. Niwakumbushe Wakatoliki kwenye nchi hii wana vocational training centers 110, vyuo vya ufundi 110. Na niwakumbushe Wakatoliki wana vyuo 13, teachers college, vyuo vya walimu 13 kwenye nchi hii. Lakini haitoshi, Wakatoliki wanapokea ruzuku kutoka serikalini kuendesha mambo yao. Waislamu wanapokea shilingi ngapi kwenye nchi hii? Mbona keki ambayo wao wanaila tena wanataka kuitia mchanga? Unajua wenzetu wana kitu kimoja, yaani wanataka kuwa kama ilivyokuwa wakati wa Mussolini, wakati anatawala nchi ya Italy. Unajua Mussolini wakati anaitawala nchi ya Italy, Wakatoliki walikuwepo, lakini alichokuja kukikosea Mussolini wakati anaitawala ile Italy, alikubali kuingia kwenye mtego wa matakwa ya Wakatoliki. Mussolini hakuwa ni Mkatoliki, lakini alikubali kuingia kwenye mtego kwa namna walivyokuwa wanataka Wakatoliki. Mwisho wa siku Mussolini akaanguka pale kupitia Wakatoliki. Na ndivyo wenzetu wanavyotaka. Yaani wao wanajiona ndio first class kwenye nchi hii, wanachokitaka wao ndio kiwe hiko, wanavyotaka wao nchi iende ndio iwe hivyo, wanataka nani atawale ndio wanavyotaka wao iwe hivyo, sio mtu mwingine. Akitawala Muislamu kwenye nchi hii shida. Fuatilieni mtaona, akitawala Muislamu kwenye nchi hii shida. Sasa ukifuatilia kwa makini, hata 1998 ilifika mahala Waislamu waliuawa pale Mwembe Chai. Mlimsikia nani katika hao Wakatoliki waliolani tukio kama hili? Tunakumbuka 1998 Waislamu walikufa na wengine mpaka leo vilema pale Mwembe Chai. Mlimsikia Mkatoliki gani amelani tukio kama hili? Lakini kwa kuwa sasa hivi nchi inatawaliwa na Muislamu, ndio vurugu na shida hii mnayoiona leo. Sasa Waislamu wasipokuwa makini wanaweza kuingia kwenye mtego wa watu waliokuwa wameutega. Lakini hapa sio ishu za kisiasa, ishu ni udini watu waliokuwa nao. Ndio maana unaona kuna bwana mmoja kila siku anafanya presi, si mara rais hivi, mara rais hivi. Mwingine amesema baada ya siku 10 nitakuja kuongea mambo ya ajabu, nchi itatetemeka. Who are you by the way? Wewe ni nani kwenye nchi hii?
Haina maana kwa viongozi wa dini wa Kiislamu hawajui kusema. Hapana, haina maana hiyo. Viongozi wa dini wa Kiislamu wakikaa kimya, maana yake wanatazama mustakbali mpana wa nchi hii. Na ndio maana utaona tawala zote Waislamu wamebakia kuwa ni wanyenyekevu. Tunajua sisi hapa katika nchi hii tuna chuo kikuu kimoja kimoja, na chenyewe kile kule kinakaribia nini, hakieleweki eleweki Morogoro. Kimoja kimoja tulichokuwa nacho. Tuna hospitali ngapi katika nchi hii? Tuna hospitali ngapi katika nchi hii? Wakatoliki wana hospitali kubwa katika nchi kubwa na dispensary, nimepiga mahesabu zinafika 511. Hospitali kubwa za rufaa na dispensary zinafika 511 nchi nzima, Wakatoliki wanazo na wanapokea ruzuku kutoka kwenye serikali. Waislamu wana nini kwenye nchi? Mbona kodi za raia na wao wanapewa katika ruzuku? Mbona Waislamu hawaongei? Kama kulikuwa na watu walikuwa walalamike kwenye nchi ni Waislamu, sio wao. Wao ndio ilibidi wawe mstari wa mbele kuilinda amani ya nchi, kulinda hali itulie, bali wao ndio wamekuwa sehemu ya kuchochea. Sasa inafika mahala mtu anasimama na kwambia, baada ya siku 10 nitakuja kuongea mambo nchi itatikisika. Sisi pia viongozi wa dini ya Kiislamu tunaweza kuongea. Pia tuna influence, tuna watu nyuma wanatusikiliza nini tunasema, kwa sababu tukizungumza ni communion, haina maana hatujui yanayoendelea. Ninyi mnajua hapa huyu huyu rais ambaye wanamtukana mara ngapi katika mwaka huu kashaenda kwenye makanisa na kawachangia millions of money? Mara ngapi amealikwa? Mara ngapi amekwenda katika makanisa na ametoa millions of money katika makanisa? Mlishawahi kuona Muislamu anaongea vibaya? Kwa nini wao wamekuwa na chuki ya dini kiasi ambacho nchi iendeshwe wanapotaka wao? Wallahu tabaraka wa taala yaqul, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah wa ala alihi wa sahbihi. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu zangu, khutba yangu ya leo ya viongozi wa dini katika nchi. Hii ndiyo mada na unwani ya leo, na message yangu leo kuzungumzia kwamba viongozi wa dini wanatakiwa watambue nafasi zao katika nchi ni ipi, na nafasi zao katika maisha ya wanadamu au raia wa nchi hii nafasi yao ni ipi, kwamba wao wanaweza wakatengeneza mustakbali mzuri wa nchi au wao wanaweza wakatengeneza mustakbali mbaya wa nchi, kwa sababu wao wanasikilizwa. Hii platform ambayo unaiona leo nimesimama hapa, hii sio platform ndogo, ni platform kubwa sana. Unaona huu umma umekaa hapa unakusikiliza, maana yake ni kwamba kile unachokisema ndicho wanachochukua. Ukitumia vibaya platform hii, maana yake umetumia vibaya nafasi yako ya kuongoza dini. Tubakie katika maeneo yetu ya kuwalea watu kinafsi na kiroho kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiende katika mtiririko wa kuwashawishi watu na kuwajaza chuki za kuchukia watu wa aina fulani. Hili sio lengo. Hili sio lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala viongozi wa dini wafanye kazi ya kuwapeleka watu katika chuki za aina mbalimbali. Ndugu zangu, nimalizie. Tunaelekea katika kipindi cha uchaguzi. Tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi. Kuna mengi yatatokea hapa, kuna mengi yatatokea na mengi yatasemwa na vurugu nyingi zitakuja, lakini kila mmoja akili yake imuongoze kwenye kufanya maamuzi na kujua nini anafanya, lakini akiwa anajua kabisa msingi wa kwanza kwenye nchi ni kuilinda amani ya nchi. Kuwa na chama chako utakachokuwa nacho, lakini unapofanya mambo yako hakikisha amani ya nchi inakuwa ndio kitu cha kwanza, kwa sababu sisi Waislamu ndio watu ambao tumeanza kuiasisi amani ya nchi. Kwani nyinyi hamjui aliyetafuta uhuru wa nchi alikuwa nani? Wakati uhuru wa nchi unatafutwa, kwani wao walikuwepo? Wakati wazee wetu wanatoa mali zao, wanatoa vitu vyao, wao walikuwepo? Waislamu ndio wenye amani ya nchi hii. Kwa hiyo haiwezi Kutokea Muislamu akashawishiwa eti tarehe 29 aingie barabarani aende akaandamane. Maana nimeona tarehe 29 kuna habari ya maandamano kwamba watu watoke barabarani waende wakaandamane. Unaanzaje kwenda kuandamana kwenye agenda za watu walizokuwa nazo? Maana hapa hicho ni agenda za watu walizokuwa nazo za udini. Lengo ni kumprovoke huyu mama aachie madaraka, ndio lengo lao. Lengo ni kumprovoke asuse, akasirike, aache, waendelee na wanapotaka, au mama akubali kuingia kwenye mifumo yao wanayotaka, waendelee kula na kumega keki ya taifa wanapotaka wao. Hili ndio lengo. Kwa hiyo Waislamu tunaelekea kwenye uchaguzi, kila mmoja awe makini. Hawa wanaofanya press conference na waandishi wa habari, sijui nitaongea nitatikisa nchi, wasikilizeni, kisha yaingie huku yatokee huku. Waislamu au Muislamu wa sawasawa ni yule ambaye watu wanasalimika kwa mkono wake na ulimi wake. Almuslim man salima almuslimuna min lisani wa yadihi, Muislamu ni yule ambaye watu wanasalimika kwa mkono wake na ulimi wake. Usiwe ni sehemu ya kwenda kuharibu amani ya wenzio, kuharibu maisha ya wenzio, heshima za wenzio kwa ulimi wako au kwa mkono wako. Kwa hiyo hii ni message yangu nimeitoa, kila Muislamu ajue, lakini ajue wanavyodhani wenzetu sisi Waislamu ni raia wa tabaka la pili, lakini sivyo hivyo. Uwezo wa kusema tunao, uwezo wa kuongea tunao, na fikra tunazo, na tunajua kila kinachoendelea. Kwa hiyo wakitaka tuseme tutasema, na wakitaka tuishi kwa amani tuendelee kuijenga nchi yetu, tukae chini tuijenge nchi yetu, mambo yaendelee. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad amir al-mu'minin sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman bin Nurayn wa Ali bin Abi Talib. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب الدين وعذاب القبر وعذاب يوم القيامة. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين وأقيم الصلاة.
Keya TV, kisima cha elimu.